Ya Kenya, the clergy, the fellowship, all protocols observed. Mimi naitwa James Gakuya, mimi ni mbunge wa Nairobi. Kule kunaitwa Nairobi ya Embakasi ya juu ama Embakasi North. Leo mimi ni mpungufu wa maneno, sina mengi ya kusema kwa sababu leo ni siku ya kuja kufellowship nanyi watu wa Thika, na nyumbani ni hapa juu tu, wale wanajua Ndakaini hapo, Makomboki hapo ndio nyumbani. Na yangu tu kile nitaweza kusema siku ya leo ni kwamba watu wanapatana safarini na wanajenga urafiki, na urafiki ni mzuri. Watu wakiwa marafiki wanakuwa genuine friends. Na niseme mambo ambaye tuko nayo siku ya leo ni ya kustaajabu, kwa sababu huu mlima ulifunga macho ukawa na kijana wao anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta, akawaambia barabara ni hii, lakini mlima ukasita kusema tuko na deni ya mzee fulani, na sisi tungesema tu kwa sababu tunaijua, wacha tulipe hiyo deni, bila kujua kuna siku ya kushurutishwa. Mimi ningesema ukipewa ama mtu akutendee mema, ni mzuri kubuka kujibu wema na wema. Na niseme kama huu mlima ungefunga macho na useme usikie sauti ya Uhuru Muigai Kenyatta, wale wako katika mamlaka hawangekuwako. Lakini leo tunauliza, mbona unataka kuleta kilio kingi mlima kwa sababu ya wema wao? Tafadhali tusije tukafika hapo. Hata kama kumekuwa na marafiki wengine njiani, kumbuka hawa marafiki wakati huo walikuwa maadui yako. Kwa hivyo usisahau marafiki mliotembea nao na wakakufikisha mahali umefika. Nitakwama hapo. Shukrani.
Mpigieni makofi Mheshimiwa Dong.
Asante sana, Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Presiding Bishop and the newest Bishop hapa in Thika, na waamini wote, Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Mejja Donk Benjamin Gathiru, mbunge ya Embakasi ya Kati huko Nairobi ama huko Kayole kwenye Bishop amesema uga alikuwa anagawanya mara tano, lakini Bishop, siku hizi kumekuwa kuzuri. Siku hizi nikiangalia ile maneno inaenda huko, kuna mwimbaji alisema ati Mungu halalangi Kayole. Siku hizi analala huko, siku hizi analala huko. So hiyo sasa, wale watu walikuwa na hiyo mashida mingi Kayole tuliondoa, sasa tuko salama, tunakula vizuri na tunaishi vizuri. Acha niseme nimefurahi leo kuwa hapa Thika, and let me associate myself na hiyo maneno imeongewa na Gathoni Wamuchomba na Bishop mwenye alikuwa na retire, umeongea about the same, keeping the promise. I think in Kenya we have a problem in keeping the promise. Na asante sana naibu wa rais, kwa sababu wewe ni mtu wa kukeep the promise. Mimi nataka niseme Uhuru Kenyatta alisimama hapo akasema nini? Akasema, "I'm warning you, within 2 years mtakuwa mmeanza kulia." Sisi tukisema tuko na deni, tukaenda tukafanya nini? Saa hii Mr. President umetusimamisha hapa mbele, tunaongea na wananchi not about maendeleo, sio vile tutaendeleza hii mlima yetu. Tunakuongelesha kuhusu ile matendo unataka kufanyia ndugu yako na ile matendo unataka kufanyia watu wa mlima. Watu wa mlima wenye walikupea kura 47% of the votes that you got. Ati watu wa Mount Kenya waliamka wote wakakupigia kura, lakini umeangalia ukaona ni akili hawakuwa nayo wakiamka kukupigia kura. Let's see.
Nguvu uko nayo, kila kitu uko nayo, but there is God in heaven. Ama tunasema nini? There is God in heaven. Hauwezi kuwa kila saa kazi yako ni kutesa tesa kila mtu. Kazi yako, ile kazi inafaa kufanyika haifanyiki kwa sababu ya uongo. Mimi nitamuomba na nitamwambia wacha ikuje. Wakitaka kuleta, we have no power. Ikikuja bunge tutapambana nayo. Lakini kwa hiyo bunge pia inaletwa, tulisema lazima turudi kwa wananchi. Yes, Marara, tunafaa kuangalia hiyo njia. In everything yenye inapitishwa na bunge, tunafaa kufanya public participation. So wakileta bunge, wakileta motion bunge ya kumuondoa naibu wa rais, tunafaa hiyo motion county by county, raia wakiitwa kwa mkutano waseme wanataka hivyo ama hawataki, kwa sababu hao ndio walipiga kura. Na public participation iko wapi? Iko kwa katiba. Na tukifuata sana, hata hiyo bunge tunaongelelea, it is illegally constituted. It is illegally. Bunge ilivunjwa kitambo na Maraga, na Manara. Maraga. Yes, Judge Maraga alisema hii bunge yetu it is illegally constituted. So unaleta illegality kwa illegal parliament. Mungu awabariki na wapenda sana, na tuzidi kuomba, tuko pamoja.
Thank you very much. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, the clergy, I'll stand on a protocol that has already been observed. Naibu wa Rais, karibu sana hapa Thika. Thika ni nyumbani kwangu. 10 years ago, nilikuwa naokota revenue hapa tu Jamhuri Market. Ukanionea huruma, ukanichukua, ukanifanya kiongozi. Ndio maana nitaishi kukushukuru milele. Kanisa wa PEFA, asanteni sana kwa kumteua Lucy Karuri. Reverend Lucy Karuri, congratulations. Ukiinua mama moja, mwanamke mmoja, umeinua jamii nzima. Excellency, the Deputy President, nimesikia maneno mingi, nimeona maneno mingi. Niliona watu huko kwa mahoteli wakiongea. Ni sawa, ni haki yao kusema vile wanataka kusema. But I would like to assure you, there is no single MP kama mimi mwenye anaweza impeach wewe kama Deputy President. You are not a deputy member of parliament. You are the Deputy President of the Republic of Kenya. The only person who can impeach you is His Excellency William Samoei Ruto. Na hiyo yote hatuna na shida nayo. Ni sawa. Ni sawa kama tumechosha watu. Ni sawa. On 15th of May 2022, ni yeye peke yake aliamka akasema nataka running mate. Akachagua running mate out of the so very many candidates. Akaona tu one Geoffrey Rigathi Gachagua ndio anaweza hii safari. One Geoffrey Rigathi Gachagua ndio tutakaa na yeye kwa joint ticket. Safari tumeenda, tumefika katikati. Ameona ni vizuri ama tumesikia na wengine ni kama anataka kukuondoa kwa safari. Tulianza safari Karen, tukakuja huku kwa wananchi, tukawapea sababu kwa nini warushe kura kwa joint ticket ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Naomba turudi kwa hawa wananchi, tuwapee sababu kwa nini tu divorce William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Hiyo maneno yote mahali ilianza ni kwa ground, mahali tunaomba imalizie ni kwa, na naomba kama mtoto wa mlima, ni sawa kama kutakuwa na divorce, lakini usiende na kura zetu tafadhali. Our 3.4 million, tuitwe mkutano, kila mtu achukue yake yake pale Bomas, tupeleke nyumbani. Ama mtasema aje? Asanti sana Deputy President, tunakupenda kama vile unapenda mlima.
Pigeni makofi, anaitwa Triza, Mheshimiwa Triza Wanjiru.
Presiding Bishop, ni kumalizia namalizia, ni mmoja tu ndio nimwalike naibu wa rais na yeye aongee nasi. Seneta wa Murang'a, Joe Nyutu, mpigieni makofi.
Asante sana mwenzangu Karungo wa Thang'wa. Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, the Presiding Bishop Okinde na mzee wetu Apostle Waihenya na mke wako ambaye ametawazwa hii leo, na naomba msamaha pia mimi nilikuja na jeans. Next time nitajaribu, Daktari Waihenya, nisifanye hayo, na viongozi wenzangu na wote mliofika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu. Basi kwa majina naitwa Joe Nyutu, seneta wa Murang'a, na nikiwa hapa najua kwamba nina watu kutoka kule kwetu wengi sana. Hata Askofu Joel hapa, askofu aliyestaafu jana Mararo, ni marafiki zangu, na mimi ni rafiki wa kanisa hili la PEFA. Na unajua Bishop Okinde, tulikuwa na wewe pale Kimandi when you are dedicating Kimandi Cathedral. Na kwa hivyo mimi hili ni kanisa ambalo natembea nalo papa hapa kwa hapa. Mimi sina mengi. Nashukuru kwa ujumbe kwamba at our lowest God will answer us. Your Excellency the Deputy President, we know you are at your lowest. Be assured that God is coming to rescue you. Na hakuna kitu ambacho kitakuja kukusumbua ama kukung'atua mahali upo. Na kwa sababu masaa yameenda, mimi sitaki nizungumze mengi, ila tu niongee na vigogo wawili wa kisiasa. Mwanzo ni rais wetu mpendwa William Samoei Ruto. Tafadhali Mheshimiwa Rais, usikubali watu wakwambie kwamba ni tung'atue Rigathi Gachagua, your deputy president. Please, Your Excellency, don't entertain that kind of talk. It is going to be very detrimental to the stability of our country. Pili, Raila Amolo Odinga. Tafadhali, Mzee Raila, baba, unajua umeteta miaka mingi kwamba wewe umekandamizwa, umenyanyaswa. Tafadhali usifanye yale ulifanyiwa, ufanyie mwingine Geoffrey Rigathi Gachagua. You were detained by the late President Moi for 9 good years. You can only be the last person to suggest or to propose or to actually support the impeachment of a sitting deputy president. So, Raila Amolo Odinga, tunakuomba tafadhali, just ask your forces, your team, your horses in parliament. That is not something that should even be considered. Mwisho kabisa nataka nizungumze na ndugu zangu wa Mlimani kwa ruhusa ya the clergy. It cannot be kwamba ni kwetu tu huku mlimani ambako tunatumiwa kupiga watu wetu. And I'm glad the deputy president apologized to His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu tulimchapa. Haiwezekani kwamba ni huku kwetu tu ambako tunatumiwa kuchapa, kukandamiza wenzetu ama viongozi wetu. Gutingihoteka o karia kamwe gaitu gathiĩ gũkĩra gakaringwo mũtwe. It is not going to happen. We are not going to allow it as long as God continues giving us life. Haiwezekani kwamba ni huku mlimani tu ambako kuna thieving governors. Nyinyi mlio hapa mmesikia ni wapi watu wengine wameimpeach governors isipokuwa huku kwetu? Kwani sisi tumerogwa na shetani gani? Mimi nataka kuomba maaskofu watuombee roho ya kumalizana huku kwetu mlimani iishe katika jina la Yesu. Na mwisho kabisa nataka niwaombe maaskofu. And because Bishop Okinda, you are the presiding bishop, I want to ask you kindly talk to the other bishops of the other churches. Seek the earliest possible appointment with His Excellency, the President of the Republic of Kenya. And please pray with him, convince him to drop this idea, if at all it's there, of impeaching the deputy president. Because this Will have a very big impact on the stability of our country. Na sisi tukiamka kila siku tunaomba kwamba taifa letu lisimame na liwe ni taifa lenye imani, amani na taifa ambalo halina vurugu. Manake, let us be honest, if we impeach the deputy president, fact is it cannot be business as usual. Hatutaki kuvuruga nchi yetu. Wacha waende pamoja mpaka 2027. Wakati huo rais wetu atakuwa na uhuru wa kuchagua mwingine kama hatataka kuendelea na deputy president. But at least up to 2027 they should go together. We pray that the bishops are going to convince our president. I still have faith in His Excellency the President William Samoei Ruto kwamba atawasikiza watu wa Mungu na atakuja kuona kwamba mjadala huo kama upo kwamba umetupiliwa mbali. Geoffrey Rigathi Gachagua aendelee na kazi yake. Wakati ukifika kama nilivyosema 2027, sasa basi tukitaka kupanga mambo upya tupange wakati huo. But for now we want to work for our people and we want the government to remain united. The two Siamese twins, William Samoei Ruto and Deputy President William Gachagua, I mean Geoffrey Rigathi Gachagua, waende pamoja, wakae pamoja. Na kama tumezungumza siasa, naomba tusamehewe. Mimi nilisimama tu hapa kuomba Askofu Okinda atafute maaskofu wenzake ili wapange mkutano mzuri na rais, na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Asanteni.
Pigeni makofi. Anaitwa Joe Nyutu. Tunafanya kazi pamoja kule Senate. Mimi ni kumalizia namalizia, na si mumesikia tumeombwa tuombee Rigathi Gachagua. Si tutamwombea? Na ndio maana tumesema leo tukiwa kwa kanisa tutaomba rais wetu directly. Tunamwambia impeachment motion ikiletwa bunge, tunajua ni yeye anatumana. Hakuna sasa kuongelelea hii na hii, sababu tunajua kama hataki kitu ikuje kwa bunge, yeye huwa anasimamisha mapema. Ile wakati itafika tuone imefika, tujue yeye tulimpatia kura 7.2 million. Watu wa mlima na wale wetu wa mlima wako nje, wako coast, wako western, hizo ni kura karibu 4 million. Kwa hivyo ukisema wewe unataka kutoa Rigathi, sio Rigathi unatoa, unatoa hao watu 4 million. Au ndio unasema hauwataki na hautataka kuwaona na hautataka kura zao tena na hautataka wakufanyie kitu chochote. Kwa hivyo Bishop, tunasema tukiwa hapa kwa kanisa, sababu tungetaka mtuombee na mujue tuko na uchungu. Tuliamka asubuhi na mapema. Hata watu wa Western, Malala ako hapa, watu wa Coast, watu wa Nyanza wanasema, wanauliza rais, kama unaweza kubalia deputy president wako afanyiwe hivyo na ni yeye alisimama na wewe, can you be trusted by any other person? Hiyo ndio swali tu tunamuuliza rais, na tunamuuliza kwa kunyenyekea, sababu yeye tu ndiye anaweza leta hiyo motion kwa bunge kupitia mbunge fulani. Kwa hivyo tunawaambia sisi, kama hutaki sisi, vile Mheshimiwa Triza amesema, kura sito milioni 4. Eh? Hata sijui kama tubadilishe katiba in future, kama hutaki sisi unarudishia watu kura, si ndio? Kama hutaki kufanya kazi na wao, usema nawarudishia kura zenu 4 million, uone utabaki na nini, uone pia wewe utapitia hiyo barabara ya kwenda nyumbani. Nimemaliza. Nichukue fursa hii nimwalike naibu wa rais.